Ukiangalia hata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia masahaba zake wakina Sayyiduna Umar, walifahamu kwamba uongozi ni majukumu, uongozi si cheo. Na kuna mtu mwingine anaamini kwamba uongozi ni cheo na sio majukumu. Kuna mtu anaamini akipata cheo ni sehemu ya kutumikiwa, na kuna mtu anaamini akipata cheo ni sehemu ya kutumikia. Ni watu wawili tofauti. Na kwamba hapa tunachokiona kwamba ni mtizamo, na ndio maana hata sisi kila mmoja ukimwambia kwamba ukipata uongozi utafanya nini, kitu cha kwanza kila mtu anaangalia nafsi yake kwamba mimi nikipata. Mtu akisikia mtu fulani labda uongozi ama serikali labda kuna wizi umefanyika, mtu mwingine anasema hata ingekuwa hata mimi tu ningeiba. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ni mtizamo. Angalia Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alipokuwa kiongozi, alifahamu uongozi ni masuhulia. Siku moja kuna Yahudi alikuwa akimtafuta Sayyiduna Umar ni Siddiq, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, akaenda akamkuta, akaonyeshwa kwamba khalifa ni yule pale aliyolala chini ya mti, kiongozi wa Uislamu. Na hii inajulisha kwamba ukiwa mwadilifu, ule uadilifu ni silaha tosha, kwamba ni amani tosha. Utakapokuwa mwadilifu, kila mmoja atakuwa anakulinda wewe. Alipokuwa amelala akasema huyu ndiyo kiongozi wa Uislamu ambaye sisi tunamsikia. Basi yule jamaa ambaye Yahudi akaja akasema, hakamta adalta aminta fanimta. Sayyidina Umar, kwamba wewe kweli hakamta adalta, umehukumu ukafanya uadilifu, kwa sababu ungehukumu kwa dhulma kila mmoja angekuwa na chuki na wewe, lakini hakamta adalta, umehukumu ukafanya uadilifu. Animta fanimta, ukaaminika mpaka ukalala sehemu kama hiyo. Kitu cha kwanza tunaona kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafundisha nadharia ya uongozi, anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kwamba anapokuja ambao Uislamu umekuja kubadilisha mtizamo uongozi ni vipi, anatakiwa kiongozi aweje. Hii ni nadharia katika nini? Katika siasa na masala mengine. Na hivi natolea mfano ili tuweze kufahamu. Sasa angalia kwamba katika masala haya kwamba mtizamo inakuwa ni hatua namba moja, kwamba mtu atakapobadilisha mtizamo wake tayari atakuwa amebadilisha sehemu kubwa ya maisha yake. Inategemeana na mtu anatizama vipi ama anaelewa vipi. Na ndio maana katika mfano kama huu, katika changamoto ambayo tuliyokuwa nayo, mfano ili tuweze kuelewa, angalia katika dini ya Uislamu, nachukulia mfano, mara nyingi utakapokuta watu ambao hasa hasa maimamu katika misikiti, ni mara chache sana ukuta ambao wana uwezo mkubwa. Sasa ukikuta mfano kiongozi ana uwezo mkubwa, hata kama ule msikiti hauna uwezo wa kumpatia kile kiasi alichokuwa nacho, mfano waumini wasifahamu huyu imamu anapataje hizo pesa, kitu cha kwanza watakachohisi kwamba huyu katuibia, japokuwa hawajui kaiba kwa njia gani, lakini kwa sababu wana nadharia kwamba mtu akiwa katika mazingira haya hawezi ama hastahiki kupata kitu fulani. Kwamba kitu gani? Kitu cha kwanza ni mtizamo, na ndiyo maana hata msikitini mtu anahisi kwamba anaweza akapata thawabu akihudumia msikiti, lakini haamini kwamba yeye Ile pesa aliyotoa kupeleka kuhudumia msikiti ampe kiongozi, haamini kama atapata thawabu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mtizamo. Mtizamo utakapobadilika ni hatua namba moja tayari ya kumbadilisha, mwanadamu. Nadhani mpaka hapo tumeshaelewana kwamba mtizamo ni kitu cha kuangalia sana, na mtizamo huwa unajengwa na nini? Na tunaposema katika mtizamo, Uislamu tayari umekuja kuweka mtizamo katika kila sehemu, hata katika masala ya kulea. Katika Uislamu hakuna sehemu ambapo hakujawekwa mtizamo uliokuwa sahihi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu Qur'ani, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mpaka mwisho aya. Anasema hii Qur'ani hudan linnas, kwamba Qur'ani ni muongozo wa mwanadamu, awe Muislamu asiyokuwa Muislamu, kwamba atakapokuwa ndani ya Uislamu, katika mfumo wa maisha ya Uislamu, tayari atakuwa amepata neema kubwa, hata kama hatakuwa Muislamu, kwa sababu ya mfumo. Na sisi kwa wale watu ambao wanaofahamu, hata hizi nchi tunazoishi tayari kila nchi ina mfumo wake. Tunaposema kwamba sasa hivi mfumo unaotawala dunia ni mfumo gani, watu wanafahamu sasa hivi mfano ni ubepari, kuna ujamaa. Sasa kila mfumo, kuna mfumo ambao ukiwa hivi unakuwa ni rafiki na maisha ya mwanadamu, na mfumo huu unaweza ukawa si rafiki na maisha ya mwanadamu. Sasa katika mfumo ambao ni rafiki na maisha ya mwanadamu ni mfumo wa Uislamu. Sasa changamoto inakuja wapi? Kwamba sisi Waislamu tunaelewa vipi kuhusu Uislamu? Kitu cha kwanza pia ni mtizamo tunauelewa kuhusu Uislamu. Na ndiyo maana Waislamu sasa hivi tuko tofauti na watu wanalalamika kwamba hata mtu ukisimama katika mimbar huwezi ukakuta Muislamu, utaenda katika misikiti mingi, huwezi, mara chache sana ukute Muislamu amekuja katika khutba, amekuja na daftari na kalamu, anaweza kuandika katika yale maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtizamo. Yeye anaamini akifika msikitini, kitu cha kwanza atakachoambiwa ni mambo ya akhera, ni mambo ya kufa, ni mambo ya moto ambayo hayamuhusu katika maisha yake. Hata kama itatokea yule ambaye kiongozi anaweza akawaambia kitu muhimu kinachohusu maisha yao, hawawezi wakamuelewa kwa sababu tayari wameishamwekea mtizamo kwamba huyu hawezi akatuelekeza kitu chochote katika maisha. Unakuja kuona kwamba ni mtizamo namna gani, kwamba mtu atakapokuwa na mtizamo wa kitu fulani, ule mtizamo akiweza kuubadilisha, tayari umeweza kumbadilisha sehemu kubwa katika maisha yake. Na usipombadilisha, huwezi ukabadilisha katika maisha yake kitu chochote. Na ndio maana kila mmoja kuna namna fulani anavyoamini kuhusu haya maisha. Kwa sababu gani? Kutokana na mtizamo aliyokuwa nayo kuhusu maisha. Sasa sisi tuangalie namna gani tunakuwa na mtizamo kuhusu Uislamu wetu. Na sisi sasa hivi tuna mtizamo gani kuhusu Uislamu? Unajua hao maadui ambao wanaotaka kuingiza mambo yao katika vichwa ili waweze kukutawala, kwa sababu kutawaliwa kuna aina nyingi za kutawaliwa, kwamba unaweza ukatawaliwa kwa kubana usiwe huru, umetawaliwa. Lakini pia unaweza ukatawaliwa pia kifikra na usijue kama umetawaliwa. Kimwili hivi unaweza kwamba hauna uhuru, unaweza ukajua kweli mimi hapa tayari nimeshatawaliwa, na usiweze kufanya harakati zozote tayari, kwa sababu unaona. Lakini unapotawaliwa kifikra, Hauwezi ukagundua, ni mara chache, kwa sababu unaweza ukawa tayari umeshatawaliwa, lakini usijitambue kama umetawaliwa. Sasa ni njia gani ambazo wanaweza watu kutumia ili waweze kukutawala? Unaingia katika mambo yao, wewe mwenyewe unakuwa ni mdau wa wale watu ambao wanaovunja hata Uislamu, lakini wewe mwenyewe hautambui. Na ndio maana sasa hivi kwamba kuna haya ma TV ama hizi social media ni sehemu ambayo inayotumika pakubwa sana kutubadilisha sisi Uislamu wetu. Na ndio maana Waislamu sasa hivi wengi tunaamini kwamba ili Uislamu unaishia katika masala ya kuswali tu, unaishia katika masala ya kiroho. Ndio tunavyofahamu sisi kwamba nje na hapa hatuwezi, Uislamu haufanyi kazi. Tunaamini kwamba Uislamu hauna nafasi katika maisha yetu. Na watu, kuna baadhi ya watu wanaamini ili uweze kuwa huru katika maisha yako lazima uwe nje ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unamkaba mtu asiwe huru, asiweze kufanya mambo yake. Sasa ukitaka uwe huru katika maisha yako lazima uache Uislamu, Uislamu uishie msikitini. Hii ni mitizamo ambayo tuliyokuwa nayo, na wakati huo hatuelewi hata maana ya uhuru, hatutambui uhuru ni nini, hatufahamu. Sasa ukija katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea Qur'ani ili iweze kutubadilisha mtizamo wetu katika kila kitu. Hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya ambacho hakipo katika mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu nimalizie kwa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni. Nimegusa nukta hii ambayo ni ndefu, lakini nimejaribu kutoa ufafanuzi kwa uchache ili tuweze kuelewa. Lakini inachomaanisha kwamba mtizamo wako juu ya maisha yako, mtizamo uliokuwa nayo, inawezekana ukawa sahihi ama usiwe sahihi. Kwamba unavyotizama kila kitu ndivyo unavyoishi. Sasa ule mtizamo lazima tuangalie na Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha nini katika Qur'ani? Sasa na tutajuaje kwamba hii mitizamo tuliyokuwa nayo ni sahihi ama sio sahihi? Lazima tupate halka, lazima Waislamu wafundishwe na waamini na watambue kwamba mitizamo yao sasa hivi inatakikana iendane na Qur'ani, iendane na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad ni kiigizo kilichokuwa chema. Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatumia iktida, ametumia uswa. Katika Qur'ani inapokuja uswa ama katika lugha ya Kiarabu kuna iktidaa, kufuata, na uswa katika lugha ya Kiswahili tunaweza kusema zote zina maana moja, lakini katika maana hazina maana moja. Allah alivyosema kuhusu Mtume Muhammad amesema ni uswa, kwamba yeye umfuate katika kila kitu, lakini hajatumia neno iktidaa. Unaposema kufuata, basi unaweza mfano mtu fulani amefanikiwa katika kitu fulani, basi unashauriwa umfuate katika kile kitu, lakini sio katika kila jambo. Kwamba sisi hata kuiga tuna changamoto hiyo, kwamba tunapoona mtu fulani amefanikiwa katika sehemu fulani, tunamuiga yeye mzima katika maisha yake, katika kila kitu anachokifanya, lakini hatufahamu sisi tunafaa kuiga kwake yeye kitu gani, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kumuiga kila kitu. Allah amemthibitishia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo unaweza kumuiga kila kitu, lakini asiyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kumuiga baadhi na baadhi.
Huyu fulani unamwiga katika sehemu fulani aliyofanikiwa, huyu fulani umwige katika sehemu fulani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema umuige katika kila kitu, mwanzo mpaka mwisho. Sasa ikiwa Allah amemthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitizamo yetu ndo tunamuona ni mtu wa kawaida na hawezi kutubadilishia maisha yetu. Kitu cha kwanza tubadilishe mitizamo yetu ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al azim li wa lakum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, namalizia hutuba yangu namna gani tunaweza tukajikomboa katika hali kama hiyo, na sitaongea sana, lakini niwaambie ndugu zangu katika imani, ni namna gani sisi wenyewe tunaweza kubadilisha mawazo yetu. Na ndio maana katika kuna baadhi ukiangalia katika tarehe ya ulamau, mfano ukiangalia Ibn Taymiyyah na baadhi ya wanawachuoni, ni wanawachuoni ambao walifungwa jela. Walifungwa jela, lakini walipofungwa ni watu ambao wameandika vitabu wakiwa wapi? Wakiwa jela. Unaona kwamba huyu mtu kafungwa, yuko jela, lakini yuko huru katika mawazo yake, ana mtizamo sahihi. Lakini kuna mtu mwingine yuko huru, anatembea, lakini tayari yuko katika nini? Kaisha fungwa, hayuko huru. Sasa sisi ni namna gani tunaweza tukajitambua? Na hakuna sehemu sahihi utakayejitambua na usijutie isipokuwa ni katika kufuata Qur'ani na kuisoma Qur'ani na kufuata wale watu wanaojua waweze kukuelimisha ili uweze kujikomboa. Inawezekana ukawa katika mtizamo fulani, lakini huo mtizamo uliokuwa nao kumbe unapotea. Kwa sababu unapokuwa katika mtizamo, ubaya wa mtizamo, hata uambiwe vipi, endapo wewe hauzindukani, hauwezi ukabadilika, kwa sababu unachoamini wewe ndio kila ambacho unachokiona sahihi. Sasa na ndio maana sisi tumependelea katika hotuba hii kwa uchache, japokuwa ni maudhui ndefu, lakini kwa ikhtisari kutokana na wasaa hautoshi, kwamba tujitahidi namna gani tunaweza tukaangalia, je, mitizamo tuliyokuwa nayo ni sahihi ama sio?